Yeah. Natunga plani kwenye planet ya bongo, siletutani nina power kama Mkongo, nyuma sirudi dele nitabaki juu, anabariki Mola dele atabaki mkuu kwenye bad situation nigga me I'm gonna do life inatupiga design ya kung fu, yalojificha yameshafichuka serious final tushajijua si magenius goha yeah.
Sawa sawa, zidisha toa pesi. Kupiga dole so hustler, find a way utoke. Kuyakabili majukumu ndio dawa, kula ganzo yakimbie majukumu sio.
Yeah, Fekeche, yeah, yo, yeah, ni mtoto wa mtaa sina mkwanja, nauza maganja kwenye chocho na viwanja, tuna supply maujanja. I say maisha ni hardcore babako, stay kama Che ama Castro, moja haina bei, fata yako mtana saka jala kitu ambacho yeah yalojificha yameshafichuka serious final nimeshajijua mimi ni genius go hard and I'm gone fast and furious kama inakataa usende yeah, it's Fekeche beat. Mi hapa hivi kwa jina naitwa Julia's John Mushi. Ni mzaliwa wa hapa Arusha, mtaa wa Sinoni. Ila kwa jina langu la kazi au kwa jina la sanaa nayofanya naitwa Fekeche Beats. Hizi harakati zangu nilianzaga nikiwa chalii kipindi fulani hivi 2009. Nilianzaga kipindi hiyo, ila baadaye nikaja tu nikawa nimechukulia ni poa, lakini kwenye 2017 ndo nilikuja nikaelewa ni inaweza kuwa ajira, inaweza kuniongoza katika maisha yangu labda. Kipindi hiyo sina chochote cha kuanzia wala nini, lakini niliamua tu kufocus kwenye hii kitu. Kwa hiyo right now niko hapa hivi Target Truth Records, ni producer wa hapa, producer wa Karakana Music. Changamoto nilizowahi kuzipitia mimi hapa ni nyingi kinoma, kwa sababu kipindi naanza hizi harakati nilikuwa ni street nigga, ni chaliwa street kama unavyoelewa, nilikuwa ni street, yani nilikuwa naishi street. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sehemu za kujifunzia. Si unajua napenda kufanya hivi, lakini sehemu za kujifunza sina mashine. Sometimes unapiga sehemu misele unakuta umekaa tu hivi unasikilizia. Alafu changamoto zingine ni maisha, sometimes unakaa studio hauna kitu mfukoni, umekaa siku nzima hujatoka, unagonga tu mabiti, hujapata kitu, unakaa na nenge, unakaa studio nini, watu wanaelewa, lakini ukitoka nje hauna kitu. Changamoto kama hizo zilikuwa ni kibao katika hii situation yetu. Mimi hapa kwanza sekondari sija school, yani unajua ila mimi ni namshukuru Mungu tu amenipaga tu uwezo wa kuelewa vitu. Kwa hiyo nilianzaga hizi harakati kipindi fulani niko Moshi hivi, nilikuwa naishigi Moshi, maisha yangu tu, siko shule wala nini, ila nilikuwa tu na maisha yangu. Nimekutana na chali yangu mmoja hivi, tulikuwa tunaishi naye ghetto, ila chali yangu yeye na yeye alikuwa na mashine wala nini, ila anapenda kufanya. Sasa hivi na yeye ni producer, yuko zake da. Kwa hiyo nilikuwa naishi naye, mimi niko tu na mambo yangu, mimi nilikuwa nafanyaga sanaa za uchoraji. Kwa hiyo ni chali yangu nakaa naye, kwa hiyo wakati anagonga gonga mambo yake pale na mimi nakuwa najifunza pale, naangalia, yani sio kwamba hata nilikuwa najifunza, nilikuwa naangalia tu. Naangalia tu kwamba nini na yeye anafanya na mimi nikawa nafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndo nimekuja nikaona kama hii mbona ni ajira, ni baada ya kwenda studios za watu wengine naona mbona hii program watu wanaofanyia production hata na mimi ndo nilikuwa naichezea chezea, naona ni game. Basi ndo nikaona hii kitu ni serious, nikakutana na niga yangu mmoja anaitwa Bana Cage Tang Lebo. Yeye huwaga alikuwa anajua hivi vitu before, ana download beat, ana rekodi. Lakini sasa mimi nilivyokutana naye nilikuwa tayari najua kugonga beat. Nilikuwa najua kugonga beat pale Thug Truth. Nikaanza kushika mashine yake, alikuwa na laptop, hatuna monitor speaker, hatuna sijui nini, tunao laptop tu na vispika fulani hivi, speaker Panasonic zile kaseti za zamani.
Kwa hiyo hivyo hivyo ndo tukaanza taratibu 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 hivyo. Ilikuwa ni 2017, sio hata muda mrefu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na gain vitu mapema sana, yani kichwa ni chepesi na gain vitu haraka. Sasa ilivyofika 2018 nilipataga support fulani hivi, nikaendaga chuo kwanza kusoma hii music sound. Nilisomaga sound design, niliendaga Bagamoyo pale chuo cha sanaa. Baada ya huku street nilikuwa nafanya fanya game mara kibao, lakini nikasema ngoja nitafute hata sehemu wanafundisha fundisha music nini, na mimi nikaongeza hata skills kidogo, ushaelewa. Kwa hiyo nikaenda Bagamoyo, sema kwa sababu nilikuwa sina cheti cha form 4, kwa hiyo nikasoma tu short course. Nilisoma short course miezi 3 pale. Nikakaa zangu miezi 3 pale, nikajifunza funza pale vitu kidogo nini. Ile miezi 3 ilivyoisha mimi sikurudi A Town. Mimi nikaendelea zangu na life yangu pale ya maisha mengine ya nje ya chuo. Nikawa na struggle zangu tu kwenye maisha yangu nje, nikawa nafanya sasa na ghetto studio. Nafanya vibiashara biashara zangu pale ndogo ndogo nini, maisha yakawa yanaendelea, lakini sikuwa mbali na chuo. Kwa hiyo nikawa pia najichanganya na wanafunzi na gain vitu, siko chuo lakini hivyo hivyo mdogo mdogo tunakutana mageto, tunafanya project na nini. Nimekaa kama miaka mingapi kuanzia 2018 mpaka 2023, mwaka jana ndo nilirudi huko. Kitu ambacho sitaka nikisahau, tumewapoteza watu muhimu sana kwenye familia yetu, wazazi wetu wote wawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitaka nisahau, unajua hivyo. Ni kujiongeza na kujifunza zaidi na kufanya mazoezi zaidi, na kuamini kwamba hichi kitu inawezekana, na kuwa wabunifu zaidi, si unajua maana maproducer si wako wengi sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu atafute saundi yake, watu wajifunze, wakae kwenye mashine muda mrefu, wajifunze vitu kibao. Kazi kila mimi nategemea kazi zisikike ndio mbali, ila nini, kila kitu ni steps, sisi tunaenda kwa steps, hata before si hatukuwa hapa. Kwa hiyo hivi hivi taratibu taratibu, naamini one day kazi zitatembea zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi kazi ziko everywhere, watu wanazisikiliza kazi, tunapata watu wanatuambia kazi ziko mbali, zinasikika mbali, hata sisi tunasikika mbali, Nairobi yenyewe tunasikika. Kwa hiyo kazi zetu zinatembea. Kwa hivyo hivyo taratibu taratibu tunaendelea kukazia, tunaendelea kupiga mangoma makali na zinazidi kutembea taratibu taratibu hivyo hivyo. Kwa hiyo one day na sisi tutakuwa worldwide. Hivyo ndo dream zetu pia, ndo dream ya kila mtu kusikika yani everywhere, si unajua. Yeah, man. Kumalizia ni kwamba ni makazio yanahitajika, watu wakazie. Kwa wasanii wa Arusha watu wakazie game, wawe serious na game, watu wasio na viburi sana, watu wakazie, wafanye serious. So tunafanya makazi alafu makazi yanakuwa tu yako ghetto. Hiyo ni mambo za kizamani, alafu sasa hivi ni new school hii, unajua. New generation, kizazi kipya. Sasa tukianza tunapiga makazi alafu tunakuwa bado local, hatutaweza kutoka hapa, hatuwezi kufika huko masehemu za mbali. Watu wawe serious na hii game harifu.